الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله المتوفى سنة 56 بعد 200: لقيت أكثر من 1000 رجل من أهل العلم، أهل الحجاز ومكة والمدينة والكوفة والبصرة وواسط وبغداد والشام ومصر، لقيتهم كرات قرنا بعد قرن ثم قرنا بعد قرن، أدركتهم وهم متوافرون منذ أكثر من 46 سنة. Anasema Imam al-Bukhari rahimahullah, nilikutana na zaidi ya watu 1000 katika ahlul ilmi, watu wa ilmu, watu wa Hijaz na Makka na Madina na Al-Kufa na Al-Basra na Wasit na Baghdad na Sham na Masr. Nimekutana nao mara kadha wa kadhaa, karne baada ya karne, kisha karne baada ya karne, niliwadiriki na hali wao wako wengi tangu zaidi ya miaka 46. Watu wa Sham na Misri, waljazira marratain, walbasra 4 marrat, mara nne, fi sinina dhawi adad, katika miaka mingi. Wa bilhijaz 6 a'wam, miaka 6. Wala uhsi kam dakhaltu al-Kufa, sidhibiti mara ngapi niliingia al-Kufa kule Iraq, wa Baghdad, maa muhaddithi ahli Khurasan, pamoja na maulama wa hadithi wa watu wa Khurasan. Minhum al-Makki ibn Ibrahim wa Yahya ibn Yahya wa Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq wa Qutayba ibn Sa'id wa Shihab ibn Ma'mar, wa Bisham Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi wa Aba Mushir عبد الأعلى ابن مسهر وأبا المغيرة عبد القدوس ابن الحجاج وأبا اليمان الحكم بن نافع ومن بعدهم عدة كثيرة mara nyingi. وبمصر يحيى بن كثير وأبا صالح كاتب الليث بن سعد وسعيد بن أبي مريم وأصبغ بن الفرج ونعيم بن حماد. وبمكة عبد الله بن يزيد المقري والحميدي وسليمان بن حرب قاضي مكة وأحمد بن محمد الأزرقي وبالمدينة إسماعيل ابن أبي أويس ومطرف بن عبد الله وعبد الله بن نافع الزبيري وأحمد بن أبي بكر أبا مصعب الزهري وإبراهيم بن حمزة الزبيري وإبراهيم بن المنذر الحزامي. وبالبصرة أبا عاصم الضحاك ابن مخلد الشيباني وأبا الوليد هشام بن أبي عبد الملك والحجاج ابن المنهال وعلي بن عبد الله بن جعفر المديني. وبالكوفة أبا نعيم الفضل بن دكين وعبيد الله بن موسى وأحمد بن يونس وقبيصة بن عقبة وابن نمير وعبد الله وعثمان ابني أبي شيبة. وببغداد أحمد بن حنبل ويحيى بن معين وأبا معمر وأبا خيثمة وأبا عبيد القاسم بن سلام. ومن أهل الجزيرة عمرو بن خالد الحراني، وبواسط عمرو بن عون وعاصم بن علي بن عاصم، وبمرو صدقة بن الفضل وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي. واكتفينا بتسمية هؤلاء، tumetoshelezeka kuwataja hawa, kay yakuna mukhtasaran, ili iwe ni kwa ufupi, wa alla yatula dhalik, na tusirefushe isirefushe hii risala hii. Fama raaitu wahidan minhum yakhtalifu fi hadhihi al-ashya. Al-Imam al-Bukhari anasema sijamuona mmoja katika wao anapinga na kukhalif Katika mambo haya. Mambo gani haya? Ya aqida. Katika masala haya ya aqida maulama hawa wote hawakukhtalifiana katika sala lolote katika masala ya itikadi hii sahihi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa المجلد العشرون صفحة 64 بعد المئة: فدين المسلمين مبني على اتباع كتاب الله وسنة نبيه وما اتفقت عليه الأمة. Dini ya Waislamu imejengwa kwa kufuata kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam na yale mambo ambayo umma umewafikiana. Wama ittafaqat alayhi al-umma. Fahadhihi thalatha hiya usulun ma'suma. Haya mambo matatu ndiyo misingi iliyohifadhiwa. Fahadhihi thalatha hiya usulun ma'suma. Haya mambo matatu ndiyo misingi ya dini iliyohifadhiwa: Qur'ani na hadithi na ittifaqi al-umma as-sahaba. La tajtami'u ummati ala dhalala, mtume anasema. Wama tanaza'at fihi al-umma radduhu ila Allah wal rasul, jambo ambalo umma umekhtalifiana wanarejesha kwa Allah na mtume. Wama tanaza'at fihi al-umma radduhu ila Allah wal rasul, jambo ambalo umma umekhtalifiana wanalirejesha kwa Allah, kitabu cha Allah, war rasul, na mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai na baada ya kufariki wanalirejesha kwenye hadithi zake sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Abu Hatim المتوفى سنة 27 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: سألت أبي وأبا زرعة عن مذاهب أهل السنة في أصول الدين. Nilimuuliza baba yangu na Abu Zur'a Ar-Raziyeni kuhusu madhehebu ya Ahli Sunna katika misingi ya dini. Wama adraka alayhi alulama fi jamii al-amsar, na mambo ambayo waliwadiriki maulama katika miji yote. Niliwaulizia pia mambo ambayo waliwadiriki maulama katika miji yote. Wama ya'taqidani min dhalik, na mambo ambayo wao wanaitakidi katika maswala hayo ya aqida. Faqala, wakasema, adrakna alulama fi jamii al-amsar hijazan wa iraqan wa shaman wa yamanan fakana min madhhabihim. Akaendelea, tuliwadiriki maulama katika miji yote, nchi zote, Hijaz na Iraq na Sham na Yaman, ikawa katika madhehebu yao haya yaliyotajwa katika itikadi, hakuna aliyekhalif yoyote katika maulama. Atamassuku bisunna wa dhammu albid'ati wa ahliha, kushikamana na sunna na kuikashifu bid'a na watu wa bid'a. Atamassuku bisunna wa dhammu albid'ati wa ahliha. قال الإمام الأوزاعي المتوفى سنة 57 بعد المئة من الهجرة رحمه الله: اصبر نفسك على السنة وقف حيث وقف القوم وقل بما قالوا وكف عما كفوا عنه واسلك سبيل سلفك الصالح فإنه يسعك ما وسعهم. الإمام الأوزاعي anasema isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako juu ya sunna. Mambo ya sunna fanya subra uyatekeleze. Waqif haithu waqafa alqaum, simama waliposimama watu. Waqif haithu waqafa alqaum, na simama waliposimama watu. As-salaf, almaqsudu bilqaum as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, waliposimama na wewe simama. Waqul bima qalu, nasema maneno walioyasema, sema maneno walioyasema wao. Wakufa amma kafu anhu, na wajizuie na mambo ambayo wao walijizuia nayo. Wakufa amma kafu anhu, na jizuie na mambo ambayo wao walijizuia nayo.
Wasluk sabila salafika salih, fuata njia ya watu wema wako waliopita. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, kwani inajuzu kwako, yanajuzu kwako yale yaliyojuzu kwao. Kila jambo ambalo kwao lilikuwa ni jaiz, na wewe kwako litakuwa ni jaiz. Kila jambo ambalo kwao ilikuwa halifai, na wewe kwako halifai, kama alivyosema Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma, kullu ibadatin lam yata'abbadaha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala tata'abbaduha, kila ibada ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuifanya na ninyi msifanye. Kwa hiyo ndio hii wasluk sabila salafika salih fa innahu yasauka ma wasi'ahum. Qala waqad kana ahlu sham fi ghaflatin min hadhihi albid'a, watu wa Shamu walikuwa wameghafilika na uzushi huu. Hapa chini namba 1 inasema wa hadhihi albid'a hiya su'alu amu'minun anta haqqan, uzushi wenyewe ni swali hili, je, wewe ni muumini wa haki? Kuuliza swali hili ndio ni uzushi. Qala fa fil hujja fi bayani al-mihajja lil-Asbahani المجلد الأول صفحة 12 بعد المئة قال الأوزاعي وقد سئل أمؤمن أنت حقا، aliulizwa Imamu al-Auza'i, je, wewe ni muumini wa haki? Faqala innal mas'alata amma su'ila anhu min dhalik bid'ah, swali la hilo lililouliziwa ni uzushi. Washahadatu alayhi ta'ammuku lam nukallafhu fi dinina, na kushuhudia juu ya jambo hilo ni taammuq, ni tashaddud, ambapo hatujakalifishwa katika dini yetu jambo hilo. Walam yusharri'hu nabiyuna, wala hajaliweka mtume wetu. Laisa liman sa'ala dhalika fihi imamun illa mithlahu, hakuna aliyeuliza hilo imamu isipokuwa mfano wake. Alqawlu bihi jadal, kuulizia au kusema jambo hiyo ni jadal, ni mjadala. Walmunazaatu fihi hadath, na kuteta na kukhtalifiana katika jambo hilo ni hadathun, ni jambo limezuka. Wala amri ma shahadatuka linafsika billati tujibu laka tilka alhaqiqa, nini ushahidi wako kwa nafsi yako kwa lile ambalo tujibu laka tilka alhaqiqa, unaliwajibishia uhakika huo. We una uhakika gani ukauliza swali hilo na ukajibu ndiyo mimi ni muumini wa haki, illa mtakun kadhalik, isipokuwa hivyo. Wala tarkuka shahada linafsika biha billadhi yukhrijuka min aliman in kunta kadhalik, wala kuacha kwako kushuhudia, kuishuhudia nafsi yako hilo ambalo litakutoa katika iman ikiwa ukiwa ni hivyo. Wa inna alladhi yas'aluka an imanik laysa yashukku fi dhalika minka, hakika yule ambaye anakuulizia imani yako laysa yashukku fi dhalika minka, hata kutilia shaka hilo kwako. Walakinahu yuridu an yunazi'a Allah ilmahu fi dhalik, lakini yeye anakusudia kumkhalifu Allah kwa ujuzi wake katika hilo. Hina yazumu anna ilmahu wa ilma Allahi fi dhalika sawa, wakati anapodai kwamba ilmu yake na ilmu ya Allah katika hilo ni sawa. Fasbir nafsaka ala sunna, kuisubirishe nafsi yako juu ya sunna. Kwa hiyo sala kumuuliza hilo mtu ni sali la uzushi. Je, wewe ni mu'min haqqan? Qala hatta qadhafa, wa kana ahlu sham fi ghaflatin min hadhihi albid'a hatta qadhafaha ilayhim ba'dhu ahli al-Iraq, mpaka wakalitupa swali hilo kwao baadhi ya watu wa Iraq. Mimman dakhala fi tilka albid'a, katika walioingia katika uzushi huo. Baada ma raddaha alaihim fuqahauhum wa ulamauhum, baada ya kurirudi hilo kwao Maulama wa fiqhi na maulama wao. Faushribaha quluba tawaifa min ahli Sham, wakanyeshwa na jambo hilo na bid'a hiyo, zikanyeshwa nyoyo za makundi ya watu wa Sham. Wastahallataha alsinatuhum, ndimi zao zikahalalisha uzushi huo. Wa asabahum ma asaba ghairahum min alikhtilafi fihi, likawapata wao watu wa Sham lile lililowapata watu wengine katika ikhtilafu ya jambo hilo. Walastu biaisin an yarfa'a Allahu sharra hadhihi albid'a ila an yasiru ikhwanan ba'da tawad, si mwenye kukata tamaa Allah kuondosha shari ya uzushi huu mpaka wakawa ni ndugu baada ya kupendana. Walastu biaisin an yarfa'a Allahu sharra hadhihi albid'a ila an yasiru ikhwanan ba'da tawad. Ba'da tawad bado ni maneno ya nani? Al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala. Qala ila tafarruqin fi dinihim wa tabaghudhin, mpaka kufarikiana katika dini yao na kuchukiana. Qala fi sharh kadha fi al-Lalakai wa fi ash-shari'a lil-Ajurri walastu biaisin an yadfa'a Allahu ta'ala sharra hadhihi al-bid'a ila an yasiru ikhwanan fi dinihim, sikati tamaa Allah kuiondosha shari hii, shari ya bid'a hii mpaka wawe ni ndugu katika dini yao. Qala walau kana hadha khairan ma khussistum bihi duna aslafikum, lau ingekuwa jambo hili ni kheri, ni katika mambo ya kheri, msingehusishwa nyinyi bila watu wenu waliopita. Walau kana hadha khairan ma khussistum bihi duna aslafikum fa innahu lam yuddakhar anhum khairun khubbi'a lakum dunahum lifadlin indakum, kwa sababu halikuwekwa kuepukana nao jambo la kheri lililofichwa kwenu kuliko wao. Hakuna jambo la kheri ambalo nyinyi mnalifanya wao hawalijui. Lifadlin indakum, kwa ajili ya fadla kwenu. Umeelewa? Hakuna jambo la kheri ambalo nyinyi mnalifanya wao hawalijui, wao hawakulifanya as-salafu salih. Fa innahu lam yuddakhar anhum khairun khubbi'a lakum dunahum lifadlin indakum wa hum ashabu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Wakati wao as-salaf ni masahaba wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alladhina ikhtarahum, ambao yeye amewakhitari, wa ba'athahu fihim wa wasafahum bima wasafahum bihi, la'allahu Allah, ad-dhamir yaudu ila Allah, wa hum ashabu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam alladhina ikhtarahum, ambao Allah amewakhitari hawa masahaba, wa ba'athahu fihim, akamtumiliza mtume wake kwao, wa wasafahum bima wasafahum bihi, na Allah akawasifu masahaba kwa zile sifa ambazo amewasifu. Faqala ta'ala Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Muhammad ni mtume wa Allah na wale walio pamoja naye ashiddau 'ala al-kuffar, ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina yao, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, utaona ni wenye kurukuu, wenye kusujudu, hali ya kuwa wanataka fadla kutoka kwa Allah na radhi zake. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. قال الإمام البخاري رحمه الله المتوفى سنة 56 بعد 200 من الهجرة: وكانوا ينهون عن البدع، walikuwa masahaba wakikataza uzushi, ma lam yakun alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, muda wa kwamba jambo hilo hajakuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Liqaulihi ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an Wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Waliqaulihi wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii mtume mtapata hidayah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi al-Fatawa al-mujallad ath-thamin wal-20 صفحة 31 بعد 200 إلى 32 بعد 200 قال: ومثل أئمة البدع من أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة فإن بيان حالهم وتحذير الأمة منهم واجب باتفاق المسلمين. Mfano wa viongozi wa bid'a wa uzushi katika watu wa makala yanayokhalif Qur'ani na hadithi, au watu wa ibada ambazo zina khalif Qur'ani na Sunna, fa inna bayana halihim, kwani kubainisha hali yao, wa tahdhira al-ummati minhum, na kuwatahadharisha umma na watu hao, wajibu biittifaqi almuslimin, hili jambo ni lazima kwa itifaki ya Waislamu wabainishwe hao watu wa bid'a. Hatta qila li Ahmad ibn Hanbal ar-rajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka au yatakallamu fi ahli albid'a. Aliulizwa Imamu Ahmad, mtu anafunga saumu za sunna na anasali na anakaa itikafu, je, huyu unampenda sana au yule anayewazungumza watu wa bid'a ndio unayempenda sana? Faqal idha qama wa salla wa'takafa fa innama huwa linafsihi. Mtu akisimama akisali akifanya ibada za usiku akisali akikaa itikafu, hayo ni maslahi ya nafsi yake, thawabu zile zinamrejelea mwenyewe. Wa idha takallama fi ahli albid'a fa innama huwa lilmuslimin hadha afdalu, lakini akiwazungumza watu wa bid'a, huyu maslahi yake ni kwa Waislamu wengi, huyu ni bora kuliko yule. Huyu anayebainisha watu wa bid'a akawatahadharisha Waislamu na watu wa bid'a, huyu ni bora kuliko yule anayesali akakaa itikafu, manufaa yake ni yeye mwenyewe peke yake. Fabayana anna naf'a hadha 'amun lilmuslimina fi dinihim min jinsi aljihadi fi sabilillah. Alimamu Ahmad akaweka wazi kwamba manufaa ya huyu wa mwisho yanawaenea Waislamu wengi katika dini yao, ni katika jinsi ya jihad, kuitetea dini ya Allah. Idh tathiru sabilillahi wa dinihi wa minhajihi wa shir'atihi wa daf'i baghi haula'i wa udwanihim ala hadha wajibun ala alkifaya biittifaqi almuslimin, kwani kuisafisha njia ya Allah na kusafisha dini yake na njia yake na sheria yake na kuzuia dhulma za hawa na uadui wao juu ya dini ni jambo la lazima, wajibun ala alkifaya, kwa itifaki ya Waislamu. Ni wajib, ni fardhi kifaya kwa itifaki ya Waislamu. Walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i dharari haula la fasada ad-din, na lau Allah sikupatikana wale anaowaweka kuzuia madhara ya hawa, dini ingeharibika. Lau si Allah azza wa jalla kuwaleta maulamaa mashekhe kwa ajili ya kuzuia madhara ya bid'a na watu wa bid'a, la fasada ad-din, dini ingeharibika. Wa kana fasaduhu a'zama min fasadi istilai al-aduwi min ahli al-harbi, ingekuwa ufisadi wake ni mkubwa, dini ingeharibika na ufisadi wake ni mkubwa kuliko ufisadi wa maadui kutawala, maadui ambao ni wanapiga vita Uislamu kuliko kuwatawala Waislamu. Uadui huo ni mdogo kuliko ufisadi wa dini, ufisadi wa aqida, ufisadi wa manhaj ni mbaya zaidi kuliko ufisadi wa maadui wakitawala nchi za Waislamu. Fa inna haulai idha stawlaw lam yufsidu alqulub, hawa maadui wakitawala Waislamu hawaharibu nyoyo za Waislamu, wama fiha min ad-din, na yaliyomo ndani yake katika dini, illa tabaan, isipokuwa kwa kufuatia tu. Wa amma haulai Fahum yufsiduna alquluba ibtidaa, ama watu wa bid'a wanaharibu nyoyo, itikadi na manhaj ya nyoyoni ndio wanaoharibu hawa. Kwa hiyo ufisadi wa wale maadui wale ni mdogo kuliko ufisadi wa watu wa bid'a wanavyoharibu akida za watu na manhaji yao. Maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fil Fatawa. Qala wa yahuthuna ala ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa atba'uhu. Ahlus sunna, masahaba wa Mtume sallam, wanahimiza Waislamu juu ya vile alivyokuwa Mtume sallam na wafuasi wake, liqaulihi ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ni njia yangu iliyonyooka iliyo sawasawa ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuate njia nyingine nyingi zikakufarikisheni na hii njia yake. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, hilo anakuhusieni Allah ili mpate kuwa na takwa. Njia ni moja tu, njia ni moja tu, hii njia ya Allah. Hakuna njia nyingi, hizo njia nyingi hizo ni za kibid'a. Njia ni moja tu, hii tunaomuomba Allah kila tunaposoma suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, ni njia hii ya Allah. Kwa njia nyingine zote ni za kibid'a, sio sawa mtu kufuata njia hizo. Waqila li Sahl ibn Abdullah at-Tustari المتوفى سنة 83 بعد 200 من الهجرة، متى يعلم الرجل أنه على السنة والجماعة؟ Aliulizwa huyu, lini mtu atajua kwamba yeye ni katika ahlu sunna wal jamaa? Mata ya'lamu ar-rajulu annahu ala sunnati wal jamaa, lini, wakati gani mtu atajua kwamba yeye katika sunna na jamaa? Qala idha arafa min nafsihi 10 khisalin la yatruku aljamaa, akijua katika nafsi yake mambo 10 hata wacha jamaa, kundi hili moja la Waislamu. Idha arafa min nafsihi 10 khisalin la yatruku aljamaa, akijua katika nafsi yake mambo 10 hata wacha jamaa, kundi hili moja aliloliamrisha Allah kwa kusema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. قال الإمام ابن أبي حاتم المتوفى سنة 27 بعد 300 من الهجرة رحمه الله في اعتقاد الرازيين قال والمرجئة والمبتدعة ضلال، مرجئة نوزوشي wote ni wenye kupotea. Walqadariyatu almubtadi'atu dhullal, na qadaria wale wazushi pia ni wenye kupotea. Faman ankara minhum anna Allah azza wa jalla la ya'lamu ma lam yakun qabla an yakuna fahuwa kafir, anayepinga katika wao, katika hawa murji'a na qadaria dhullal, atakayepinga katika wao kwamba Allah azza wa jalla hajui jambo ambalo halijakuwa kabla ya kuwa, anayepinga hilo na kusema kwamba Allah azza wa jalla hajui ma lam yakun qabla an yakuna, hajui jambo ambalo halijawa kabla ya kuwa, anayepinga hivyo fa huwa kafir. Wa anna aljahmiyata kufarun, jahmiya nao ni makafiri. Wa anna ar-rafidha rafadhu al-islam, rafidha mashia wameutupilia mbali Uislamu. Wal khawarija murraqun, na khawarij ni wenye kutoka sana katika dini. Maneno ya Ibn Abi Hatim Ar-Razi katika I'tiqadi Ar-Raziyaini. Waqala Abu Muhammad wa sami'tu abi wa Aba Zur'a ya'murani bihujrani ahli az-zaygh wal bid'a, nimemsikia baba yangu na Abu Zur'a wanaamrisha kugurwa watu wa upotofu na watu wa bid'a. Yughallidhani bidhalika ashadda at-taghlidh, wanalitilia nguvu jambo hilo, nguvu kubwa, na kulitilia mkazo jambo hilo la kwamba watu wa bid'a, watu waliopotoka wagurwe, mtu asikae nao na kuzungumza naye.
Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa sahha anhu annahu hajara Ka'b ibn Malik wa sahibaihi radiyallahu anhu. Imesihi kwa Mtume sallam kwamba alimgura Ka'b ibn Malik na wenzake wawili, lamma takhallafu an ghazwati Tabuk, waliporudi nyuma wasishiriki katika vita vya Tabuk. Ka'b ibn Malik wa Murara ibn Rabi' wa Hilal ibn Umayya, wenzake Ka'b ibn Malik hawakushiriki katika vita vya Tabuk na hawakuwa na udhuru, bali walimbainishia Mtume sallam ukweli. Walimbainishia ukweli kwamba sisi tulikuwa tumejiandaa, lakini tulikuwa na ajizi, ajizi, ajizi mpaka nyinyi mkenda mkarudi, lakini hatuna sababu yoyote iliyotuzuia. Wakasema ukweli kwa Mtume sallam. Ndipo Mtume sallam akawaambia basi ngojeni mpaka ije toba kwamba mmesamehewa na Allah azza wa jalla. Wakapewa adhabu, wakapewa adhabu hiyo ya muqataa. Wa dhaharat ma'siyatuhum, yakadhihiri maasia yao. Wa khifa alaihim nifaqu, ukaogopewa kwao unafiki kwamba ni wanafiki, sababu wanafiki wengi walikwenda kutoa udhuru wa urongo kwa Mtume, lakini wao hakutoa udhuru wa urongo, walikwenda kumwambia ukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahajarahum, Mtume akawagura. Wa amara almuslimina bihajrihim, akawaamrisha Waislamu masahaba wawagure hao masahaba watatu. Hatta amarahum bi'tizali azwajihim min ghairi talaqin 50 laila, mpaka Mtume akaamrisha watengwe, wawatenge wake zao bila kuwapa talaka, bila kuwapa talaka. Siku ya 50 ilipofika akawaamrisha wake zao warudi majumbani mwao, wake za hao masahaba watatu. Ila an nazalat taubatuhum minas samaa, mpaka iliposhuka toba yao kutoka mbinguni. Kama sikosei, mmoja katika wao ndio walioruhusiwa, sababu alikuwa ni mtu mzima sana. Yule mke ilikuwa anamhudumia tu huyu sahabi, hakuwa na uwezo wa kustarehe naye. Yule mke akaenda kwa Mtume akamwambia, huyu mume wangu ni mtu mzima, hana lolote sasa hivi, usifikiri kwamba astarehe, umemfanyia muqata kwamba astarehe, la, huyu hana lolote, mimi namhudumia kule nyumbani, hajiwezi tena, kwa hiyo niruhusu nikae naye. Mtume akamruhusu. Lakini Ka'b ibn Malik alikuwa ni mwenye nguvu. Akamwambia mke wake, rudi nyumbani, Mtume ameamrisha kwamba ondoka wewe, isije akaona kwamba mimi nastarehe. Ila an nazalat taubatuhum, mpaka iliposhuka toba yao minas sama, kutoka mbinguni, Allah akawasamehe kosa lao hilo la kutoshiriki katika vita vya Tabuk. Wakadhalika amara Umar radhiyallahu anhu almuslimin bihajri Sabigh ibn Isl at-Tamimi lamma ra'ahu min alladhina yattabi'una ma tashabaha min alkitab. Vile vile Umar radhiyallahu anhu aliwaamrisha Waislamu wamgure huyu Sabigh ibn Isl at-Tamimi alipomuona katika wale ambao wanafuata zile aya zinazotatiza katika Qur'ani. Ila amadha alayhi haulun, mpaka ukapita kwake mwaka mzima, akafanyiwa muqataa na kugura huyu Sabigh. Watabayana sidquhu fi tauba, ukabainika ukweli wake katika kutubia. Faamara almuslimina bimurajaatihim, Umar radhiallahu anhu akawaamrisha Waislamu kumrejelea na kuwa naye baada ya kubainika ukweli wake katika toba. Fabihadha wa nahwihi raa almuslimuna an yahjuru man dhaharat alayhi alamatu zaigh. Kwa dalili hii na mfano wake, Waislamu wanaona kumgura mtu ambaye zimedhihiri kwake alama za upotofu, minal mudhhirina lilbid'a, katika watu wenye kudhihirisha uzushi, addaina ilaiha, wenye kulingania uzushi. Hawa wanatakiwa wafanyiwe muqataa, wale viongozi wale wa bid'a na wanalingania bid'a, walmudhhirina lilkabair, na wenye kudhihirisha madhambi makubwa pia wanatakiwa wagurwe. Fa amma man kana mustatiran bimaasiya, ama yule anayejificha kwa maasia yake, au musirran libid'atin ghairi mukaffiran, au ni mwenye kuendelea kwa uzushi usiokufurisha. Uzushi unagawanyika Sehemu mbili, kuna uzushi ambao unakufurisha na uzushi ambao unamtia mtu katika maasi hawi kafiri. Kwa uzushi ambao unakufurisha huyu pia fa inna hadha la yuhjaru, sema huyu haguri. Wa innama yuhjaru dai ila albid'a, isipokuwa anayegura ni yule mlinganizi wa uzushi. Idhil hajru naw'un min al'uquba, sababu hii kugura ni moja katika sampuli za adhabu. Wa innama yuaqabu man adhhara al-ma'siyah qawlan au amala, anayeadhibiwa ni yule mwenye kudhihirisha maasiya kwa maneno au vitendo, huyu anagurwa huyu na kuadhibiwa. Wa amma man adhhara lana khaira, ama mwenye kudhihirisha kwetu khairi, fa inna naqbalu alaniyatahu, sisi tunakubali dhahiri yake. Wanakilu sariratahu ila Allah ta'ala, tunategemeza siri zake kwa Allah azza wa jalla. Lamma ja'u ilayhi ama Tabuk yahlifuna wa ya'tadhirun, walipokuja katika mwaka wa vita hivyo vya Tabuk wakawa wanaapa na kutoa udhuru wale wanafiki, ya'tadhiruna ilaykum idha raja'tum ilayhim, kama ilivyokuja katika aya. Nimeruka. Wanakilu sariratahu ila Allah ta'ala fa inna ghayatahu an yakuna bimanzilati almunafiqin, lengo lake huyo ni kuwa katika daraja ya wanafik. Alladhina kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqbalu alaniyatahum wa yakilu sarairahum ila Allah, wanafiki ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikubali dhahiri yao na kutegemeza siri zao kwa Allah. Allah ndiye anayejua siri, akikubali dhahiri yao wanapotoa udhuru. Lamma ja'u ilayhi, walipokuja wanafiki kwa Mtume ama Tabuk, yahlifuna wa ya'tadhirun, huku wanaapa na kutoa udhuru. Waqala Abu Muhammad wasami'tu aba abi wa Aba Zur'a ya'murani bihujrani ahli az-zaygh wal bid'a yughallidhani bidhalika shadda at-taghlidh wa yunkirani wad'a al-kutubi bira'yin fi ghairi athar. Na walikuwa wanapinga kuweka vitabu kwa maoni bila athar za masahaba. Wayanhayani an mujalasati ahli al-kalam, pia walikuwa wanakataza kukaa na watu wa kalamu, watu wa bid'a. Wanadhari fi kutubi almutakallimin, pia na kuangalia katika vitabu hivyo vya watu wa bid'a, watu wa falsafa wanaotegemea akili zao kuliko nukuu, ndio hao ahlul kalam. Wayaqulani la yuflihu sahibu kalamin abada, na wanasema hawezi kufaulu mwenye kalam, yani watu wa falsafa wanaotegemea akili zao hawezi kufaulu milele. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa min hadha al-babi sama'u kalami ahli al-bid'ah, ni katika upande huu pia kusikiliza maneno ya watu wa bid'a pia imekatazwa. Wanadhari fi kutubihim, na kuangalia katika vitabu vyao. Liman yadhurruhu dhalik, kwa mtu ambaye hilo litamdhuru ya kusoma vitabu vyao. Wayad'uhu ila sabilihim wa ila ma'siyati llah, ambapo wanawalingania kwenye njia yao na kwenye kumwasi Allah. Haifai kusoma, haifai kuwasikiliza, haifai kusoma vitabu vyao wala kuangalia vitabu vyao hawa watu wa bid'a. Qala al-Imam Ibn Abi Daud المتوفى سنة 16 بعد 300 رحمه الله: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح ودين بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. Shikamana na kamba ya Allah nafuata mwongozo sahihi. Wala taku bid'iyan, usiwe ni mzushi. La'allaka tuflihu, wewe utafaulu. Wadin bikitabillahi wassunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu, fuata kitabu cha Allah na hadithi za mtume ambazo atat hadithi zilizokuja kutokana na mtume wa Allah, utafaulu na utapata faida. Waqala fi akhir haiyatihi: wada anka araa ar-rijali wa qawlahum faqawlu rasulillahi azka wa ashrahu wala taku min qaumin talahau bidinihim fatat'ana fi ahli alhadithi wa taqdahu.
Wacha maoni ya watu na maneno yao. Maneno ya mtume wa Allah ni maneno yaliyotakasika sana, ni maneno yaliyo wazi sana. Wala taku fi qaumin talahau bidinihim, usiwe katika watu ambao wameifanyia mchezo na istihzaa dini yao. Fatat'ana fi ahli alhadithi, kisha ukawajeruhi watu wa hadithi. Watakdahu, na ukawatia illa ahlul hadithi. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.